Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamia ya abiria wameendelea kufurika katika stendi kubwa ya mabasi mjini Moshi baada ya kumalizika kwa mapumziko ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Hali hiyo imepelekea adha kubwa ya usafiri pamoja na nauli kupandishwa kiholela na madalali. Akizungumzia changamoto hiyo ya nauli kupandishwa kiholela, mmoja wa wamiliki wa mabasi ya Ibra Line, Ibrahim Shayo, amesema kuwa wamekuwepo baadhi ya madalali ambao wanalangua abiria. Madalali hao huenda kununua tiketi kwenye mabasi, baadaye nao huenda kuuza kwa abiria na kupandisha nauli.
Shayo, mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Line. Hapa niko kwenye kituo kikuu cha mabasi Moshi stendi. Kwa kweli hali ya kituo ni shwari. Hali ya abiria leo, abiria wako wengi sana kwa wingi, lakini namshukuru Mungu, watu wa SUMATRA wapo, polisi wapo, abiria walanguliwi tiketi, abiria wanapewa tiketi kwa bei ambayo ni sahihi, kwa sababu SUMATRA wapo wanasimamia zoezi la nauli. Lakini changamoto kubwa ambayo inatupata sisi wasafirishaji ni, na hata jamii inaona kama vile tunalangua tiketi. Hatulangui tiketi, ila tu kwamba kuna baadhi ya mabroka wanakuja wanazichukua zile tiketi wanaziuza kwa bei ya juu, lakini si mmiliki wa gari. Ila tu wito wangu kwa abiria, abiria nadhani wao wenyewe ndio chanzo cha kusababisha haya kutokea.
Naye ofisa mfawizi SUMATRA mkoa wa Kilimanjaro, Jones Makwale, amesema magari yaliyopewa vibali na SUMATRA yamesaidia sana kuondoa changamoto ya usafiri kwa kipindi hiki na kuwataka abiria kuepukana na madalali na badala yake wakate tiketi kwenye ofisi za magari husika ili kuondokana na utapeli.
Swala litaisha kabisa pale watu watakapokuwa wananunua tiketi kwa mtandao. Lakini wito wetu siku zote tunatoa wito kwa abiria kwamba ni vizuri wakakata tiketi kwenye ofisi za wamiliki wa mabasi au kwa mawakala wa mabasi. Tunaamini abiria wanapokata tiketi mapema katika ofisi husika, tunaamini hili swala kwa kiasi kikubwa litapungua au litaondoka.
William Gano ambaye ni wakala wa mabasi yaendao jijini Dar es Salaam amewataka wananchi wanaosafiri kuhakikisha wanaepuka matapeli kwa kukata tiketi kwenye ofisi za magari kipindi hiki kutokana na kwamba abiria ni wengi, hivyo ni rahisi kutapeliwa.
Ulivyo abiria, kwa kweli usafiri watu ni wengi, lakini usafiri upo, na pia usafiri upo kutokana na hizi gari zilizotoka Dar es Salaam, hizi Costa, Fuso zilizopewa vibali na kuja huku zimechangia pia kusiwe na shida ya usafiri.